Ni visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa nchini kila ujao ambavyo vinaonekana kuwakera viongozi. Mwakilishi wa wadi wa eneo la Mtituni Dr. Johana Munyao akikemea vikali visa hivyo amewataka wazazi kumakinika zaidi wanapowatuma wanao shuleni na hata madukani.
Na tukawa na wakati wa kuwahimiza wazazi juu ya usalama wa watoto wao. Tumeshuhudia hivi karibuni ya kwamba kumekuwa na wizi wa watoto. Tumeweza kuona kwa mitandao na kusikia hata kwa redio na njia zingine tofauti. Tukashuhudia kwamba kuna visa vingi vya watoto kuibiwa, na nahimiza wazazi wa shule ili wahakikishe ya kwamba usalama wa watoto wao wakiwa nyumbani na kutoka nyumbani hata kuingia shuleni, wanahakikisha kuna mipangilio.
Wazazi wakishauriwa kufuatilia hatua za wanao wanapoenda shuleni na kutoka, akisema ni vyema mzazi kupiga simu shuleni kuhakikisha kwamba mwanao aliweza kufika akiwa salama.
Ninataka tujue hapa shuleni ni nani umempangia kuwa anachukua mtoto kutoka nyumbani hadi shuleni. Tukiwa na hiyo rekodi, tunaweza kuwa tunahakikisha ya kwamba kuchukuliwa kutoka shuleni, tunajua ni nani anachukua mtoto kutoka shuleni. Kuletwa shuleni asubuhi, tunajua ni nani anapaswa kuleta huyo mwanafunzi kutoka nyumbani, ili tuwe tunaweza zaidiana na kushirikiana, tujue mtoto hawezi akapotelea hapa katikati. Kwa hivyo hata ni vizuri mtoto akitoka nyumbani, kama mzazi unapiga simu uhakikishe ya kwamba mtoto amefika akiwa salama.
Amewataka watoto kufunzwa kutoongelesha watu wasiowajua, akisema kuwa inaweza kuchangia kwa pakubwa katika kupunguza visa vya utekaji nyara vinavyoripotiwa kila uchao.
Ni vizuri hata pia watoto tumeongea na wao, tumewahimiza ya kwamba ukipatana na mwenye gari ama any stranger, tafadhali hakuna kuitwa ati kuja unielekeze nimepotea njia ama sijui shika hii upelekee mzazi ama nini. Usikaribiane na stranger wote.
Aidha, amekashifu ubaguzi wa watoto wanaosoma katika shule za kibinafsi katika kuwachagulia shule za upili wanapomaliza darasa la 8, akisema kwamba wanafunzi wote katika taifa letu ni sawa na ni sharti wote wazingatiwe bila ubaguzi.
Tuliweza kushuhudia hata kutokana na mtihani wa darasa la 8 uliopita wa 2020, ambapo tuliopata kuona discrimination juu ya kupeana marks kwa wanafunzi. Ningeomba na nisisitize ya kwamba tuangalie watoto kama Kenyans. Wengine wetu hata tunafungua hizi private schools kama foundations za kusaidia. Ukiingia kwa hii shule utakuta kuna wanafunzi hata hawalipi karo. Akifanya mtihani wa kidato cha 8 anaambiwa huyu ni mtoto wa tajiri, kwa hivyo ananyimwa marks. Tunaomba serikali mjue these are Kenyans. Hawa ni wana Kenya na wanapaswa kupewa equal. They are supposed to be treated equally. Wapewe usawa kwa services zenye tunapeana. Unanyima mwanafunzi a Kenyan marks kwa nini?
Alizungumza haya katika shule ya msingi ya St. John's Baraka Academy katika eneo la Mtituni. Dennis Mwendwa, Undugu TV.